Kutoka eneo la Mswahili kata ya Mkuyuni, halmashauri ya jiji la Mwanza, inaripoti M24 Online Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Makaburi takribani 1500 yameanza kuhamishwa katika eneo la Mswahili kata ya Mkuyuni, halmashauri ya jiji la Mwanza, kupisha ujenzi wa kipande cha 5 cha mradi wa SGR kutoka Isaka kwenda Mwanza.
Eneo hili ambalo tunaondoa makaburi kwa sasa ni wenzetu wanaolala hapa ni Waislamu. Kwa hiyo tulikutana na uongozi wa Waislamu BAKWATA mkoa, BAKWATA wilaya, BAKWATA kata na hata viongozi wa msikiti wa eneo husika. Kwa hiyo tukatoa ile elimu. Baada ya hapo tukakutana na wananchi kuwaelimisha ule utaratibu wa kuhamisha makaburi ukoje, nani anatakiwa kufanya nini, yule ndugu anayetakiwa kushuhudia. Kwa hiyo zoezi hilo lilichukua takriban siku 3 kutoa tu ile elimu kwa viongozi wa wilaya, viongozi wa dini na hatimaye wananchi. Baada ya kuridhia sasa ndo zoezi la uhamishaji wa makaburi likaanza.
Eneo hilo lililoanza kutumika kuzika miili ya marehemu ambao ni Waislamu tangu mwaka 1970 na ilikuwa ikihudumiwa na misikiti minne iliyozunguka eneo hilo.
Maeneo haya yameanza kuzikiwa takriban miaka 76 iliyopita, kabla ya reli lililoko hapa haijakuwepo. Kuna maelfu ya watu wamezikwa hapa, watu ambao walikuwa na ndugu, lakini watu ambao tulikuwa tukichukua miili Seketure pamoja na Bugando na kuizika kama Waislamu. Lakini pia maeneo haya yameshikiliwa na misikiti minne ambayo kwa kipindi hicho ndiyo ilikuwa ikizika hapa. Msikiti wa kwanza ni taasisi ya Masjid Luqman ambayo iko hapa karibu tu barabarani. Lakini msikiti wa pili uliokuwa ukizika hapa ni unaitwa msikiti wa Shede, huko maeneo ya magorofani hapo. Lakini msikiti wa pili ni msikiti unaitwa Ghazali Mahina, huko maeneo hapo mbele. Lakini msikiti mwingine ulikuwa ukizikia hapo unaitwa Masjid Jauhari, maeneo ya hospitali ya Butimba. Hii misikiti kipindi cha nyuma sehemu ya kuzikia ilikuwa ni moja tu, ambako palikuwa ni hapa, kabla hajapatikana malalo ya Butimba pamoja na malalo ya huko juu Mahina. Sisi tunashiriki kwa ajili ya nini? Tunashiriki kuhakikisha tunaona mwili unaondolewa vizuri, ule uchimbaji wenyewe unafuata misingi ya dini, unaondolewa vizuri kwa misingi ya dini, na baada ya mwili kuondolewa unahifadhiwa vizuri kwenye sanda, unawekwa vizuri kwenye jeneza, kisha unakwenda kuzikwa vizuri. Sisi kama viongozi wa dini ndilo jambo tunalolishughulikia hapa.
Mabaki ya miili inayohamishwa kwenye makaburi hayo yanapelekwa katika eneo la makaburi ya Nyashana, na zoezi hilo linafanyika kwa usimamizi wa maafisa wa afya kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza.
Tuko hapa kwenye ile eneo la makaburi ya Mswahili ambapo linafanyika zoezi la kuhamisha miili ya ndugu zetu ambao walihifadhiwa hapa kutokana na mradi huu wa reli iendayo kasi. Imebidi makaburi haya tuyahamishe ili kuweza kupisha mradi huo, na inakadiriwa kutokana na uhakiki ambao ulifanywa na wenzetu kwa kushirikisha ofisi ya wataalamu wa ofisi ya kata pamoja na wenye viti wa mitaa, inakadiriwa hapa chini kuna ndugu zetu takribani 1500 wamelala. Jukumu letu sisi maafisa afya ni kusimamia kuhakikisha taratibu zote za kiafya zinazingatiwa, ikiwemo kuwakinga watu wanaofanya kazi ya kufukua makaburi haya. Lakini pia jukumu letu lingine ni kuhakiki na kuhakikisha kweli kwenye lile kaburi ambalo tumeambiwa kuna mtu alilala kweli yupo. Kwa hiyo vibarua wanaochimbua wakifika mahali wamekutana na mabaki au mwili wa marehemu, basi wanatuita sisi watu wa afya, tunahakiki kwamba kweli tumekuta mabaki ya mtu, tunatoa, tunahifadhi vizuri. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia kuna majeneza mmeona, tuna sanda, Lakini pia tuna mifuko maalum ya kukinga. Kwa hiyo kwa kifupi, tunahakikisha mabaki ya ndugu zetu hawa wanapewa heshima zote kama marehemu.
Baada ya kufanyika kwa uthamini wa makaburi hayo na serikali kujiridhisha kuwa kumepatikana mabaki ya miili, ndugu wa marehemu watalipwa kifuta machozi kiasi cha shilingi 300,000 kwa kaburi la kawaida na itaongezeka kutokana na aina ya kaburi.
Kwa utaratibu wa kuhamisha makaburi kama nilivyoeleza huko hivi, kwanza tunatambua lile kaburi, wanachimbua. Yule ndugu anaitwa kuja kuhakiki baada ya kuwa ameonyesha kwamba ndugu yake analala hapa. Baada ya kuwatambua yale makaburi, kwa sababu shughuli zote za kuhamisha makaburi zinafanyika na serikali, mwananchi hahusiki, yeye ni kushuhudia. Baada ya hapo kuwa kaburi limetambulika, ndipo tunafanya utaratibu sasa wa kuandaa kifuta machozi. Tunaomba pia hapa nieleweke. Kwenye makaburi hatulipi fidia, tunalipa kitu kinaitwa kifuta machozi. Ni kama kutoa rambirambi fulani, kwa sababu ni kama tunaamsha hisia mpya wakati tunaondoa makaburi. Kwa hiyo tunatoa kitu kinaitwa kifuta machozi kwa ndugu wa marehemu. Kwa hiyo ndugu wa marehemu atamteua mtu mmoja kati ya wanandugu ambaye ndiye atakayekuwa msimamizi wa kupewa kile kifuta machozi ambacho kitapelekwa kwa ndugu. Taarifa zile anayezichukua ni mthamini. Na mthamini yule, kama nilivyosema, zoezi lote la kutambua na kulipa fidia na kifuta machozi yote yanasimamiwa na mthamini mkuu wa serikali. Kwa mthamini mkuu wa serikali atakuwa mtu wa mwisho kuweka saini kuthibitisha kwamba kweli zoezi hilo limefanyika kihalali, na baadaye ndipo tunaomba sasa pesa kutoka wizarani kwa ajili ya kifuta machozi. Kifuta machozi kwa kaburi la kawaida ni shilingi 300,000. Ndiyo thamani baada ya kuwa serikali imejiridhisha, na nimesema zoezi hili linafanyika kisheria. Kwa thamani ya kaburi moja, sio thamani ya search, kile kifuta machozi ni shilingi 300,000. Lakini wathamini huwa wanaona kuna makaburi mengine ambayo yamejengewa. Kuna makaburi yamewekewa marumaru, yamewekewa matofali au limefanyiwa utaratibu wowote ule. Wathamini wao wanaangalia na kuongeza gharama zile, kurudisha gharama zile za ujenzi, kwa sababu eneo lile linakuwa linabomolewa. Kwa hiyo kule tunakoenda kuzika tunarejesha kama tulivyolikuta kaburi. Kwa hiyo kaburi inaweza likaongezeka kifuta machozi zaidi ya 300,000 baada ya kuwa tumeona au mthamini ameona ni nini ambacho kilikuwepo kwenye ile kaburi. Kwa hiyo kaburi la kawaida ni shilingi 300,000, lakini kama limejengewa, mthamini atathaminisha na kuongeza kulingana na atakavyokuwa ameona.
Baadhi ya ndugu wa marehemu ambao miili ya ndugu zao inahamishwa kutoka makaburi ya Mswahili kwenda katika makaburi ya Nyashana wanaeleza zoezi hilo linavyofanyika.
Hapa na watu wangu wawili ambaye ni baba yangu mzazi na bibi yangu mzaa baba. Zoezi mimi naona linaendelea vizuri. Baba yangu mimi amefariki 88, si ndivyo? Kipindi anazikwa mimi niko mdogo, si ndivyo? Na sasa hivi sijajua kama ndio nitampata atakuwa ni yeye au la, kwa sababu hiyo sehemu sio kama amezikwa peke yake, si ndivyo? 88 mpaka leo ni muda mrefu, kwa maana tayari wameshakuja hapo hata wanne watano, si ndivyo? Kwa hiyo ndio mimi utata wangu, yani kigumizi kinakuja pale, je, nitakapoonyesha kwamba ni hapa atakuwa ni yeye au la? Kwa sababu 88 mpaka leo ni miaka mingi. Kwa hiyo mimi hata nikimkosa siwezi kulalamika, kwa sababu hata yule aliyomchukua kwenda kumstiri na yeye vile vile naye anatakiwa kumstiri.
Kweli mimi ninavyoona zoezi wanajitahidi kwa kweli. Naona wanaendelea vizuri na wako imara kwa kweli, labda Mungu akisaidia, labda wanaweza wakatusaidia wakawatoa ndugu zetu, wazazi wetu, wadogo zetu, mabibi zetu. Kweli wako vizuri sana.
Mtazamaji wa M24 Online Media, kwa habari, matukio pamoja na breaking news, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na endelea kufuatilia M24 Online Media kwa masaa 24.